Kwa leo hii tarehe 26 mwezi wa 10 2020 tumefanikiwa kuja kuona nini kinaendelea hapa katika zizi letu eneo la Kizota. Tumekuwa na kaimu katibu mkuu ardhi, kaimu katibu mkuu TAMISEMI, lakini pia na wataalamu wengine, ili tu kuona kwamba tupo kwenye uchumi wa kati. Tunao ng'ombe sasa zaidi ya milioni 33.4 na mbuzi zaidi ya milioni 21.9 na kondoo zaidi ya milioni 5.65. Na lengo ni kwamba tunataka umma uzidi kufahamu kwamba tuna mifugo mingi na tunawatunza vizuri, na eneo hili la muhimu sana, na hata ng'ombe ambao wanasafirishwa kwenda Dar es Salaam na maeneo mengine wanapita hapa. Sayansi ya mifugo inahitaji kwamba ng'ombe apumzike kama siku 14 kabla ya kuchinjwa kwa ajili ya kusafirishwa pia kwenye masoko ya mazao ya mifugo. Lakini kikubwa pia tunaona kwamba tunapoelekea sasa tupo kwenye uchumi wa kati, ni kwamba tunafanya kila linalowezekana ili hata wafugaji wasipate bughudha zozote, lakini na mifugo yenyewe tuweze kuihakiki vizuri afya yake, kwa sababu kuna mgonjwa yule anaitwa zoonotic diseases ambayo inahama kutoka kwenye mnyama kwenda kwa binadamu. Hiyo inaweza tu kuangaliwa vizuri pale ambapo kuna maeneo mazuri kama haya yanaitwa holding grounds. Umeona ng'ombe walivyo wazuri, wamenenepa vizuri, wamepumzika, wanalishwa, wanakunywa maji. Kwa hiyo makatibu wakuu baadhi wamekuja leo kuangalia tu kwamba nini kinaendelea hapa na kupata uelewa kwamba hata biashara hii ya nyama, biashara ya ngozi, kwamba tunazidi kuishajisha namna gani, na tupo makao makuu ya nchi, yani katika jiji la Dodoma. Nitoe shukrani za dhati kwa Katibu Mkuu Ardhi, lakini pia kwa Katibu Mkuu TAMISEMI kwa ushirikiano ambao tunaupata katika kuboresha miundombinu hii, lakini pia na uongozi wa mkoa wa Dodoma, kaka yangu Mheshimiwa Benedict Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini pia ndugu yangu Maduka ambaye pia amekuwa akishirikiana nasi kuhakikisha kwamba miundombinu hii inatunzwa, na sisi kama wizara tunaona kwamba tuna jukumu kama hili.